Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online? Ndio kukutana kwa matukio kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na binti Tiffah leo tarehe 6 ya mwezi wa 8, ndo siku ambayo binti Malkia Princess Latiffah Dangote Diamond Platnumz Simba Nasibu aliweza kuingia rasmi. Ilikuwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 8. Na leo Tiffah anatimiza miaka 8. Ni mtoto ambaye baada ya kuzaliwa mambo yalikuwa ni mengi kwelikweli. Watu waliongea mambo mengi sana. Kina Wema Sepetu, kipindi hicho unajua Wema Sepetu alikuwa bado anampenda sana Diamond Platnumz, alikuwa anampenda kwelikweli. Kwa hiyo Zari alipokuja kwenye ile familia ya Mama Dangote, na kwa bahati nzuri tu akafikia kumbebea mimba mwanaume ambaye ni Diamond Platnumz. Wanawake wengi wa kibongo walianza kuumia kwa sababu walio wengi kipindi hicho walikuwa wapo tu kwa ajili ya kutumia pesa ya Nasibu, pesa ya Diamond. Ndio maana Diamond mwenyewe anakuambia mwanamke ambaye alibeba mpaka mimba yake, lakini mwisho wa siku akaitoa, alikuwa ni Penny. Na alikuwa baada ya kumpa taarifa kama nina mimba yako, Diamond kipindi kile vipesa vimeshaanza kupatikana, akafurahia kweli kweli mpaka akampatia zawadi ya gari. Lakini mwanamke yule ile mimba alienda kuitoa kwa sababu huenda alikuwa bado na mambo mengi, huwezi jua, au alikuwa hataki kuzaa na Diamond, you never know. Kwa hiyo Tiffah alipokuja kuzaliwa na Zari the Boss Lady, walitokea kina Wema Sepetu wakaanza kusema kwamba oh, mara mtoto ni mbaya, anazidiwa uzuri na mtoto wa Aunty Ezekiel. Of course kila mmoja na uzuri wake, lakini watu wakamwambia kwamba unachokiongea mwanadada Wema Sepetu ni kwa sababu ya hasira. Mwanaume ameshakuacha na amepata mwanamke mwingine ambaye ameamua kumzalia. Kwa hiyo Tiffah anatimiza miaka 8, na siku ya leo ya tarehe 6 ndo mtoto huyu aliweza kuzaliwa. Ilikuwa ni miaka ya 2015, miaka 2015, mpaka leo hii miaka 8 imetimia. Hongera sana kwako Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady kwa kuweza kukuza mtoto huyu akiwa ni wa kwanza kwa Zari the Boss Lady, mtoto wa kike. Manake Zari hana mtoto mwingine wa kike, lakini pia ni mtoto wa kwanza kwa Diamond Platnumz. Licha kuwa Diamond anasema kwamba ana mtoto mwingine ambaye ni mkubwa, ambaye mamake yupo Mwanza kule, lakini unaambiwa washagaondoka, washagamia Japan, lakini sisi hatumfahamu by the way. Ila Diamond anakuambiaga hivyo. Na mtoto wa kwanza ambaye alimzaa kipindi kile anajitafuta, bado anapambana pambana, ashakuwa msanii lakini na anakuambia yule mtoto anayemjua, yule dada anayemjua na mtoto anayemjua ni mwanadada Linah Sanga ambaye ni msanii pia, yeye ndo anajua details zote na walikuwaga wote yani kipindi kile Diamond alienda kwenye show Mwanza, vitu kama vile, akutana yule mwanamke, mambo yakaendelea, mambo ya mizagamuo, mwisho wa siku yule mwanamke akabeba mimba. Huenda Diamond pia alikuwa hajapata chochote, hajawa na pesa nyingi, alikuwa na mambo mengi pia, kwa sababu mpaka mwanamke akiamua kuondoka na mtoto wako, basi huenda alikuwa hahudumii vizuri, kwa akaona kwamba haina maana hata kumpatia huyu mwanangu. Kwa hiyo inasemekanaga hivyo, lakini ila sisi tunajua mtoto wa kwanza wa Diamond ni Latiffah Dangote. Endapo atakuja kumtambulisha basi tutajua kwamba huyu hapa sasa ndo wa kwanza, lakini sisi ambao tunamfahamu ukiachana na story ni huyu Latiffah Dangote. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Tiffah imeweza kupostiwa video tofauti tofauti na Tiffah akionekana katoto kameshakuwa kweli kweli, na ni wa video tofauti tofauti, lakini mambo ndo haya ya kusherehekea siku ya kuzaliwa ya kwake yeye mwenyewe. Huyu anasema kwamba leo kafanana mamake kweli kweli, even how she posed. Yasema hivi mtoto ana miaka mingapi leo anatimiza miaka mingapi? Wanasema anafunga mwaka wa 8 nadhani, au kamekuwa haraka kweli kweli. Wanasema kwamba labda 8 anaonekana mdada. Wanasema kwamba anafunga miaka 7, hapana ni 8. Anaelekea 8 years. Naona kama sio kesho basi ni tarehe 8 huu mwezi. Wanasema kwamba ana miaka 8. Wanasema kwamba kesho tarehe 6 mwezi wa 8 ndo anafunga miaka 8. Wanasema kwamba kama na miaka 8, she know all about this a little boss lady, nakupenda sana. Wasema she has grown up, amekuwa kwelikweli, in our faces tulikuwa tunamuona hivi hivi na amekuwa. Wasema Tiffah mapozi hayo jamani, unatuzidi sisi anti zako from Kigoma, hongera sana. Wasema kwamba heri ya siku ya kuzaliwa da.
Mondi mtupu, like father like daughter, lakini asifate tabia, usifate tabia za mamako za kuwa unaolewa na vijana wadogo. Huyu jamaa akaja kusema kwamba nenda kalewa kwako, wafuate tabia za malaika wa mbinguni. Unaongea hivyo kama nani? Ulitaka afuate tabia za babako? Acha upumbafu, lazima afuate tabia za mamake kwa sababu mamake ndo aliyemzaa na mamake ndo anajua uchungu wa mtoto. Acheni makasiriko ya kipumbafu nyie mashetani. Wasa kwamba umbwa wewe, ndio maana dume zima bado lina Wasa mashallah, happy birthday to you my queen. God bless you. Mwenyezi Mungu akupe miaka mingi. Mashallah, ila huyu mtoto maisha tangu anafungua macho hajui shida. Allah amzidishie maisha yake yote, aishi kwa furaha siku zote na awe mwenye nuru na mwenye kufurahia uwepo hapa duniani. Wasikwamba happy birthday to you my queen, the world is not ready for you, empress. Wasikwamba the one and only Princess Tiffah Nasibu Latifa Nasibu Abdul, imagine being Diamond and Zari's daughter. Yani kikweli lazima uwe na furaha kweli kweli. Wasikwamba when your parents are so damn rich and you are the only one princess, a binti Nasibu Abdul. Kikweli hapo unajisikia amani moyoni. Wasikwamba happy birthday to you my queen. Wasema Tiffah confidence like your parents, papa and mami. Wow, that's nice. We love you Tiffah Dangote, papa favorite princess. Happy birthday Tiffah Dangote. Wasema kikweli Tiffah ni mzuri sana. Yani Mondi ana akili nyingi sana. Yani anazaa na wanawake warembo ili watoto wake watoke ni makyuti. Sasa Mondi jichanganye uzae na yule mimba taarabu, atatuletea mtoto wa ajabu. Mdomo tu kama jamani, da mambo ni mengi kweli kweli. Jamaa anasema happy birthday to you my queen. Happy birthday superstar, umependeza kweli kweli. We love you Tiffah Dangote. Mungu akubariki, auishi kwa raha na amani siku zote. I love you my queen. Jamani, hizi ni baadhi ya comment za watu. Una maoni gani? Weka comment yako hapo chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutumia channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa sababu na kama kengele ukisema mara moja, basi inakuwa ni mara umejitania on notification kila unapopostia, utakuwa mtu wa kwanza kila siku kupata info zetu kwa wakati. See you once you see me.